Kimemramba Ruto na kimemramba Ruto kwa sababu ametafuta muda mrefu kumrambwa, lakini hatimaye sasa imemramba Ruto. Imemramba Ruto kwa sababu halitaka kurambwa. Sasa imefika wakati sasa paka imetoa makucha, na paka ikitoa makuchwa, hata kama wewe ndio unamlisha hiyo paka, naenda kwa duka unamnunulia maziwa unamletea, kisha paka huyu mmoja analala katika kwenye kitanda chako, paka huyu mmoja analala juu ya kiti chako.
Hangaisha hawa watu wa Nairobi, watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya, si ndio hiyo? Ile nyoka kubwa sana ni corruption ambayo pesa. Sisi tunasema kuanzia sasa tumeachana na mbwa, tunaenda kwa mwenyewe. Tumeachana na mbwa, tunaenda kwa nani? Kwa mwenyewe.
Seneta wa Kiambu wote wamekubalia kwamba sasa kama mbaya mbaya, kama noma noma, ya kwamba William Ruto, Kimani Ichung'wah, Kithure Kindiki, Raila Odinga, Johnson Sakaja wamemsukuma GACHAGUA ya kutosha. William Ruto hakika mambo yake kwisha. Hakuna jinsi Mheshimiwa Ruto tena atachaguliwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya mwaka 2007. Kulingana na mimi kama mpiga kura, kulingana na mimi kama mchanganuzi wa kisiasa, nitaeleza wazi kwa namna yoyote ama kwa njia yoyote ambayo itafanya Ruto asichaguliwe kama rais tena mihula wa pili 2027 kwa vigezo tofauti tofauti, ambapo itafanya Ruto na washirika wake wote watasafirishwa saa 12 siku ya uchaguzi majaliwa mwaka 2027. Number 1, Ruto anahitaji kura ya GACHAGUA zote asilimia 80, 80%. Kura ambayo GACHAGUA alileta mwaka 2022, bado Ruto anahitaji hizo kura zote bila hata moja kupunguka. Ikipunguka, Ruto nyumbani. Jamii ya Gikuyu walimchagua Ruto kwa vigezo matatu. Number 1 ni hii ya kwamba waliambiwa ya kwamba Uhuru, Raila walishirikiana wote kuharibu, kuhujumu na kusambaratisha biashara ya wale watu wa Nyamakima, Muthurwa, Marikiti. Number 2, bidhaa ambayo ilikuwa inaagizwa kutoka kwenye soko ya Kichina kama zile za malimali, plastiki, mtumba na zile bidhaa ya stima hizi ndogo ndogo, chaja, earphone na hizi rununu, ya kwamba Ruto aliuza uoga kwao ya kwamba ili biashara zenu hinawiri, itabidi munichague niondoe hawa watapeli wawili, hiyo ni Uhuru na Raila. Number 3, gharama ya ushuru, ya kwamba nitapunguza ushuru ili unapofanya biashara yako hapa Kenya, wewe mfanya biashara mdogo, mama mboga ambaye ni mwenye kibanda, yule mtu anayeuza bidhaa katika kwenye wheelbarrow chake, na yule mtu anayetandika bidhaa zake chini, wale wa watu ambao wanajulikana kama hawkers kule jijini Nairobi, pembe zote za Kenya, ya kwamba Ruto aliwaahidi ya kwamba nitapunguza gharama ya ushuru, ya kwamba ila asilimia 8 nitapunguza ikuje hadi kiasi asilimia 6 ama asilimia 5, ili wewe kama mlipa ushuru unapofanya biashara lako jioni unabaki na kitu ambao unapeleka nyumbani, unafanya naye biashara zako kule na unajikimu na kimaisha yako baada ya biashara. Number 4, Ruto alisema ya kwamba Raila Odinga ni mtu hapendi maendeleo, hapendi amani, ni jamaa ya vurugu. Kisha akadai ya kwamba yeye ndiye alihusika pamoja na Uhuru kufuruga biashara ya Wakenya hapa Kenya. Number 5, Ruto akadai ya kwamba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta walishirikiana kuenda kukopa pesa kiholela huko nje kwa wazungu, ya kwamba akichaguliwa yeye atapunguza ama hatakuwa na tamaa ya kukopa ama hatakopa, ili tujikwamue kama Wakenya, tukuwe na biashara, tukuwe na nchi ambayo inajiendeleza. Lazima tuwache kukopa pesa kwa wazungu, kulingana namna jinsi Raila na Uhuru walikopa pesa kiholela kisha wakaiba. Madai ya Mheshimiwa William Ruto. Kisha wale watu wa Mlima Kenya walimsikiza Ruto, wakamtumbukizia kura zao katika kwenye debe cha William Ruto. Number 6. Ruto alisema kwamba kuna siku ataongeza ushuru zile bidhaa ambazo zinaagizwa kutoka nje, mtumba, simu, bodaboda, gari, vitanda, yani vitu tofauti ambazo zinaagizwa kutoka nje ya Kenya kukuja ndani ya Kenya. Ruto akaweka ushuru sasa upya. So wale watu wafanya biashara wengi wao ni jamii kutoka mlima. Wengi wao, majority ambao wanafanya biashara hapa Kenya kubwa kubwa, ambao kuagiza gari, pikipiki na nini kadhalika, zote wengi wao zinatoka milimani. Wengi wao. So baada ya kuchagua Ruto, mambo ikageuka. Mambo ikageuka. So mahali mambo imeharibika zaidi ni Ruto tena kudharau Mheshimiwa GACHAGUA. Ndiposa umesikia kwamba wakisema kwamba tunamwendea mwenye umbwa. Mwenye umbwa ni nani? Ruto anafaa kujua kwamba wale wafanyabiashara washajua namna sera ya Ruto, ya kwamba Ruto ni ngumu sana. Ninarudia, ngumu sana Ruto kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya tena. Number 7, Ruto ni ngumu apate kura aliyepata mwaka 2027 kwa vigezo tofauti tofauti, na nitaweka wazi ili bainike vyema kwa nini Ruto hawezi pata hizo kura zote aliyepata mwaka 2027. Kikuyu watajiondoa, abaki na Meru, Embu, Tharaka Nithi. Kura zao ambayo nimewahesabia ni almost 400,000. Turudi Luo Nyanza. Wajaluo hawatapiga kura kwa sababu number 1, hawana mtu yao kwa debe. Number 2, wataamini Ruto ataiba tu. So hawana haja kwenda kupiga. Hiyo itafanya Ruto haanguke flat na tumbo. Number 8, jamii ya Luhya community, Luhyaland, Ingo, hawatafuata tena Mudavadi, Wetangula. Kisha wanaenda kufuata Mheshimiwa George Natembeya, gavana kuu wa jimbo ya Trans Nzoia. Na hizo kura ya Luhya community ndio inaenda kufanya Ruto sasa haende nyumbani saa 12 shafika Sugoi. Kwa sababu kura ya Mlima Kenya, kura ya Western Region wanaenda kushikana pamoja, Mluhya na Mkikuyu, kisha Mkamba ndani, kisha Mkisii ndani. Tayari Ruto nyumbani. So Ruto anafaa kufahamu hawezani na GACHAGUA. GACHAGUA ni bulldozer. Tena kwa hali yote. Pesa, kichwa ngumu na kupanga ground. GACHAGUA anajua. So kando na GACHAGUA ukiondoa kwa Ruto, ni nani atakaye kuja kuvaa viatu ya GACHAGUA? Raila Odinga miaka imesonga. So ni nani mwingine? Hakuna. Ndiposa niwaambia kwamba ngumu sana. Ruto anaenda nyumbani saa 12. Sikia kwamba mwenye umbwa. Mwenye umbwa ni nani? So Kimani Ichung'wah anafaa kufahamu ya kwamba yeye ndiye anapoteza. Japokuwa ako na pesa ambao umeiba hapa na pale, lakini anapoteza. Japokuwa ako na pesa ambayo analipwa kama majority leader, wanapoteza serikali. Kimani Ichung'wah, William Ruto, Unapoteza, utajuta ya kwamba GACHAGUA ni noma zaidi. Bye bye William Ruto muongo.